Kura mapema hii. Watatu Hijabu Salim Muhando. Ndugu Jayu, ndugu Salim Muhando. Nani wapo? Toa nyoshe, nyoshe, nyoshe. Pigeni makofi vijana jamani huyo. Nne ni Suleiman Abdallah Juma. Kiyuyu yote kiyuyu hiyo jamani, kiyuyu. Makofi kiyuyu. Kwisha CCM. Tunaendelea. Tunaendelea. Sasa tunamwita, mumtambue uwepo wake hapa, makamu mwenyekiti wa chama Zanzibar, Babu Juma Duni Haji. Tije, tije. Hey! Pigeni makofi babu basi jamani kwa wingi pale. Tunamleta injini ya chama. Tunaleta mashini ya chama. Msumari wa jahazi ukipita. Halo Shaibu. Halo. Ninamleta sasa. Ninamleta sasa Kwanza Ninamleta naibu katibu mkuu wa chama ndugu Nasor Ahmed Mazrui, mshangilie kwanza. Namleta mshauri mkuu wa chama Comrade Bernard Membe.
Jamani membe huyo membe, nasema membe huyo membe, Tanzania membe huyo membe.
Mshauri wa chama center half hiyo naileta pale, Juma Said Sanoni. Nani nimlete? Membe, Membe, Membe pale. Mshauri mkuu wa chama Bernard Camillus Membe.
Jamani membe huyo membe,
+255 DJ kidogodogo.
jamani membe huyo membe, nasema membe huyo membe, Tanzania membe huyo membe.
Sawa? Mmefurahi? Mmefurahi? Mmefurahi?
Ana bimani huyo, bimani. Bwana mnishangilia jamani. Sasa basi, hatua inayofuata sasa ni ya naibu katibu mkuu Zanzibar.
+255 boy DJ kidogodogo.
Huyo Mwalimu Sefu tunampenda sana. Huyo Mwalimu Sefu tunampenda sana.
DJ Unguja mama alikuwa hayupo, lakini kapanda ndege. Nataka kumleta hapa mama Membe aje atambe hapa katika uwanja. Kina mama mupo? Kina mama mupo? Na vigeregere nataka visikie mpaka Dodoma, sisi wajue ACT inaingia Ikulu Zanzibar na Tanzania bara tarehe 28 Oktoba. Mama Membe. Jamani, mamba anakuja huyo akishindikizwa na kina mama wenzake pale kabisa kabisa. Na namuona na mwenezi Rite. Hebu naibu mwenezi sogea huko. Ala Rite. Mambo jamani. Sasa nasema hivi, namleta naibu wangu mwenezi nusu dakika tu aje achoe. Haya, Janet Rite.
Asante DJ. ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi, shusha tanga, safari, salamu zao CCM wanazo leo.
Pigeni makofi kwa wingi kabisa mama huyo mchapakazi. Haya, sote kwa pamoja, Mazurui, Mazurui, makofi basi mazurui.
ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Pemba safi kabisa. Pemba juu! Pemba juu! Hamjambo? Mmefurahi? Mmefurahi? Asanteni sana. Shikamoo Mwalimu Sefu. Shikamoo Mwalimu Sefu. Shikamoo Mwalimu Sefu. Mwalimu Sefu tena. Tena na tena na tena na tena na tena. Pilipili msokula inakuwashia nini? Ndugu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad, Ndugu makamu mwenyekiti Zanzibar Babduni, ndugu katibu mkuu Ado Shaibu, ndugu mshauri mkuu Kaka Membe pamoja na Mama Membe, pamoja na viongozi wote na wanachama wote wa ACT, wananchi wote, salamu alaikum. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia siku ya leo tukaja Pemba tukafurahi sote, tusemeje alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba kuchukua fursa hii kuwashukuruni nyote kwa namna mlivyojitokeza kwa wingi kabisa kuja kuwalaki wagombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Tanzania pamoja na urais wa Zanzibar. Hongereni sana na tumefurahi sana na shughuli imefana sana. Umoja wetu ndio nguvu yetu. Wanasema wanataka wachukue majimbo Pemba, wanao uwezo huo? Hatukubali. Hii ni ngome ya ACT Tanzania, tusiruhusu ikaguswa, au sio bwana? Hapa hapatoki jimbo, hapa atapata Maalim Seif rais wa Zanzibar kura nyingi sana kutoka Pemba, au sio? Au sio? Au sio? Wanaota ndoto ya mchana, Pemba hapatoki jimbo hapa. Pemba hapatoki jimbo hapa. Baada ya kusema hayo, mimi sina zaidi. Salamu zetu ni hizo kutoka Unguja. Wamefurahi sana, wameona katika mitandao namna gani Pemba mmewalipa yao ya jana ya juzi. Sasa namkaribisha ndugu Ado Shaibu, katibu mkuu wa chama chetu, aje kuzungumza machache na kuwajulisha rasmi wagombea urais wa Zanzibar, Jamhuri ya Muungano, pamoja na mgombea mwenza. ACT Wazalendo.
Zanzibar mikono juu, kama waona wapinzani kitumbo joto tafarani, wanaulizana eti kunani, wambie tunafanya yetu, chama dume uwanjani, ACT namba 1, Zanzibar kote visiwani, tunachukua nchi yetu.
Vijana mpo? Pemba mpo? ACT Wazalendo! Shusha Tanga! Shusha Tanga! Mapambano! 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 Mpo tayari? Mpo tayari kwa mapambano? Pemba mpo tayari? Vijana mpo tayari? Kina mama mpo tayari? Wazee mpo tayari? Asanteni sana. Asanteni sana. Sasa mimi nitafanya mambo mawili. Jambo la kwanza, hapa leo Pemba, ukiitazama safu ile, kuna mtu alipaswa kuwepo hapa leo. Ni nani huyo? Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Zitto Zuberi Kabwe. Sasa ninazo salamu za kiongozi wetu wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe ambazo nitaziwasilisha kama nilivyotumwa kabla sijawapandisha hapa juu wagombea wetu wa urais. Ndugu Zitto alikwenda Unguja, Alishiriki Unguja, lakini hajajumuika nasi Pemba kwa sababu utawala wa Rais Magufuli tangu mwaka 2016 mpaka leo 2020.